Na buku kipengele. Ukimpa 2000 kipengele. Maisha.
Alafu wewe Kevi. Hivi wewe ndio unachuma hizi mboga unauza eh? Wewe ndio unachumaga hizi mboga unauza?
Nanga mi bwana, bwana niache.
Wewe ndio unachumaga hizi mboga unauza? Kwa sababu umekaa unaziangalia kabisa, mtu fulani unakaa unatabaruku, unapiga mahesabu ya akilini kabisa kabisa, unapiga hesabu za kiuchumi kabisa kwamba hapa kuna 700, hapa kuna buku na 200.
Hapo. Nanga.
Wewe ndio unachuma hizi mboga unauza.
Nanga. Nanga. Wewe umenikuta mimi hapa nilivyo kwenye hiari, sawa? Kaa niulize. Wewe unakuja hapa visamvu, mimi nichume visamvu mimi nani? Wewe umeona mimi mwanamke wa kuchuma visamvu nanga? Wewe mbona muda wote unakuja na propaganda za ajabu ajabu wewe bwana, wewe ushakuwa babu nanga na wewe bwana. Tuwaze vitu vingine vyenye msingi. Sasa hizi mboga mimi nitauzaje hizi mboga zenyewe ndogo naziuza vipi? Labda ndio unachuma unakula na nazi huko. Tusitibuane bwana.
Okay.
Wewe unakuja na jokes za ajabu ajabu tu. Kuna muda mwingine ongea hata vitu vingine ambavyo vina msingi bwana.
See? Kwa hapa mboga anachuma nani?
Umeona sasa?
Haya basi. Siongelee mboga. Siongelee mboga, lakini nilichokuwa na kitarget mimi hapa ni swala zima la biashara.
Haya ndo maneno ya kuongea. Sasa wakawa na mamboga mboga mamboga mboga.
Na biashara nilikuwa naiulizia mimi hapa ni biashara ya kilimo. Biashara ya kilimo ndio nilikuwa naitarget mimi hapa, kwa sababu ukiangalia hapa ni udongo tifutifu. Udongo tifutifu huu unafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Unaona kisamvu kimestawi, unaona bwana hapo matembele yamestawi. Sasa hapo inatakiwa jioni unakuja na ungo wako, unakuwa unachuma, unafunga vichani. Ukishachuma, ukishafunga vichani, unakuwa unauza kwa wamama wa magengeni au wababa wa magengeni. Usiuzie tamaa. Kichani kimoja unauza 300 ili wao wauze 500.
Kwa hiyo nanga.
Upige hela
Hivi nanga, wewe una mada nyingine?
hadi biashara utaki.
Yaani sio kwamba biashara staki. Una mada nyingine kwa sababu naona kama unakuja kunirushia kama mwanzo umenichukulia mimi visamvu sijui nini nini, sasa hivi unavyoniongelesha hivyo sinaona kama unaniletea makuzi mwana.
Oh. Kwa hiyo hapa biashara kilimo hutaki.
Alafu kwanza nanga nikwambie kitu kimoja sawa? Watoto wa kike kwanza wanatuchanganya, ujue. Achana kwanza na hizo biashara. Mimi mwenzi hapa akili yangu ishavurugika ujue. Yule shemeji yako mimi kanichanganya changanya. Kwa hiyo umenikuta hapa na stress zangu, ongea vitu ambavyo vinaeleweka, unakaa unaongelea mavisamvu hapa.
Usikubali kuchanganywa na mwanamke, dhambi mwiko. Ukikubali kuchanganywa na mwanamke ina maana wewe akili una, wewe punguani, kwa sababu kama vitabu vimesema ishini nao kwa akili, wewe unachanganyikiwa, ina maana wewe chizi, akili hazijatimia, hauna uwezo wa kuwa mwanaume, kwa sababu tumeambiwa wanaume tuishi na wanawake kwa akili. Ina maana wewe akili hazijatimia. Yeye sasa hapo ndo maana hata kitu tunacho discuss basi kitakuwa nothing, kwa sababu ya masuala ya akili. Hapo sasa ukizungumza vitu vya akili akili tena na wewe akili hakuna, hapa tutakuwa kama sasa tunanyanyasana. Hapa tujadili vitu gani vya kipumbavu kwa uelewa wako. Hapa tuseme tukitumia vitu vya akili hapa na kuvuruga. Hapa tujadili ujinga, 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 ujinga gani?
Nanga, nisikize basi ndugu yangu basi. Kuna vitu vingine achana navyo basi. Tuongelee hata vitu vya serious. Mbona unakuja na makuzi majokes ya ajabu ajabu?
Mimi naongea makuzi. Ah, sio makuzi, hivi vitu vya serious. Haya, tunaongea sasa vitu vya serious. Mimi naongea nawe kutokana na capacity ya akili yako na uelewa wako. Kama unashinda,
Hivi ujue mimi maisha yangu magumu sana nanga.
yes, wewe lazima maisha yako yawe magumu sababu akili yako haijakomaa.
Sasa mbona unaniongelesha vitu vya ajabu? Ongea basi vitu ambavyo vina msingi, mimi mwenyewe naweza nikajisaidia hata kwenye akili yangu nanga.
Wewe inatakiwa ukombolewe. Wewe unatakiwa upate wokovu, uokoke. Wewe akili yako iko sawa, bado unashindwa kuishi vizuri na mwanamke. Ukimwona mwanaume anashindwa kuishi vizuri na mwanamke, akili hana. Tumeambiwa wanawake tuishi nao kwa akili. Ukiona wewe unashindwa, huna akili.
Ako mimi mento.
Ehe.
Mi boga.
Sasa mimi nataka nikudiscuss wewe ama tuzungumze mimi na wewe Kwa uelewa wako, kwa akili yako, hivi nikuulize swali.
Niulize.
Ikitokea siku moja mama yako anafariki na malaria, wewe unapata faida gani?
Mamangu kafariki na malaria. Mi faida siwezi kuipata.
Umeona? Na mama yako ni ana umri mrefu, watu wa 60 hao, si ndio?
Yeah.
Ikitokea mama yako amejikwaa kafa, wewe unapata faida gani?
Wewe unaombea mamangu afe? Hebu Nanga, hebu sikiliza bwana.
Nakupa mfano. Haya, mfano mzuri, baba yako amegongwa na gari ta, anakufa, wewe unapata faida gani? Hapo ndo penye fursa. Tumia fursa, si unanielewa? Wewe una mtaji tayari, wewe una baba, una mama, tumia fursa yako vizuri, si unanielewa?
Yaani
Unatoka hapa unaenda Kigoma Kazula mimba. Kigoma pale kuna mganga mmoja wanamuita Ndietete. Yule pale unamuua baba au mama, si unanielewa? Unapiga hela
Yaani mimi namua babangu.
au mama. Kama ukimuua baba, babako si mlevi. Mfano ukimuua baba unachukua milioni 500, ila mama hela hazikauki, hela hazikauki.
Kwa sababu alewi.
Afu si mama si anajua mtoto huyu wa kwake, baba mara nyingi wanasingiziwaga. Kwa hapo ndo kwa akili yako sasa wewe, huo mtaji ndio unakutosha, hutaki kutumia nguvu nyingi kufikiria sana. Ni kitendo tu cha kutafuta nauli Kigoma, Kazula mimba, unachukua kisu chako, wanakuonyesha chungu pale, inakuja picha ya mamako, unafanya tu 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 tu, kwisha. Simple. Unarudi huku mwanangu, unamiliki G-Wagon, unamiliki Range, unamiliki Bentley, gari zote zile za
Oh, Nanga. Hiyo kazi mimi sifanyi.
sio kazi hiyo, hiyo plan.
Yaani hata hiyo plan yenyewe siifanyi. Na kama umekuja nyumbani kunirushia mimi, wewe endelea kunirushia, afu mimi nitazidaka hizo.
Unakufa maskini.
Yaani hiyo shughuli unaotaka mimi nifanye, mimi hiyo siwezi kuifanya. Wewe umeshindwa kujishauri kwenda kumtoa mama yako.
Wewe unajua ueleweki.
Wewe unaeleweka?
Jamani, alolalamika maisha magumu nani? Mimi nimesema maisha magumu.
Mimi nimesawa, nimelalamika maisha magumu kwa upande wako.
Ndio nakupa mchongo ambayo maisha yako yanakuwa mepesi, very simple, easy man, easy, easy man.
Sasa ulikuja na kisamvu, biashara ya kisamvu. Yaani bwana nikubali, afu Nanga sikiliza, sitaki kitu chochote.
Wewe ukulima Mzee, haya naongea taratibu.
Sitaki kitu chochote.
Ukulima unahitaji kutumia akili, na wewe akili unashindwa kuishi na mwanamke vizuri, uwezi ukasurvive kwenye ukulima. Tumia jambo ambalo hutumia akili, mutoe kafara mama yako au babako, unapiga hela. Na usilete tamaa ukawaua wote kwa wakati mmoja, hiyo jao muue mmoja mmoja.
Oh, Nanga. Yaani kama kuna kitu kinanijia hivi cha hasira, nitakuja nikuangushe moja hii Nanga.
Uko vizuri kwenye ngumi? Uko vizuri kwenye ngumi?
Endelea kunirushia.
Uko vizuri kwenye ngumi? Hapo nako tunapiga hela. Vitasa, Azam. Azam wana ile michezo yao ya masumbwi. Unaangalia unachezea uzito gani, unaenda unapima pale, tunapiga hela. Mimi nasimama kama meneja. Nini?
Hamna, unaogopa?
Nini? Hao wanatafuta tafuta hivi. Kama kuna
Nimeshakwambia mishe zako bwana Nanga sifanyi bwana. Mimi nimekuja na mambo ya nini? Sorry after. Umekuja mimi na mambo yangu, unaanza kunirushia bange, mimi sikuelewi baba. Hizo mishe sifanyi.
swala sio
Wewe si una mama yako? Wewe si una mama yako? Mtoe mama yako wewe, wewe si una baba? Mtoe. Mimi nimekwambia na maisha magumu, sio ya kumuua mtu, ya kupata hela. Hizo hela zenyewe unazitumia vipi bwana Nanga bwana?
sikiliza basi.
Mimi sitaki bwana hizo mishe, sitaki. Anshanuna, nishakasirika, sitaki kuongea na wewe. Achana na mimi, afanya maisha yako. Mimi sio mwanao wewe. Unakuja kunipa mimi situation za kafara kafara, rafiki yangu. Toka bwana hapa bwana.
Basi sikiliza. Hapa tuongee vitu vya maana. Sawa, tuongee vitu vya maana.
Wa mimi chizi Nanga kama ulivyosema, mimi chizi.
Basi, basi, basi. Nafanya kitu kimoja. Ongea na mama Ida. Sawa. Ongea na mpenzi wako vizuri, msigombane. Leo si weekend? Ongea naye vizuri. Mimi natoa 40,000. Unamseti nywele, anapendeza, anapaka makeup, tunaenda naye Savoy. Motherfucker. Motherfucker. Fucker.